Rayvanny hana hata akili nakwambia hivi. Wewe vipi babu? Rayvanny si mchumba tu. Kwanza kimziki mpaka kimaendeleo, hana hayo maendeleo. Wewe si mwanao Mr. Pimbi? Kamuulize Mr. Pimbi hivi, Rayvanny kwenye geaji yake kuna gari yoyote yenye thamani ya hela? Niambia jomba.
Ana Prado yule.
Prado. Na Prado.
Mimi ndio chui mimi.
Umetembea na Faima pamoja na Paula utakuja na wewe mkubwa. Umechukua hadi tuzo ya BET bado umepoa.
Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTVTANZANIA. PTVTANZANIA. What's poppin'?
Na ameposti atakununua jeti mpuzi mmoja, nafikiri kwiki ziko huko. Umeshaisha mipango mbwa mmoja wewe. Mbwa wewe, una mipango. Mama yako mwenyewe ameshindwa kununua jeti, babako Mondi utasema wewe utanunua jeti wewe, mpuzi mmoja. Mondi. Wewe utanunua jeti?
Mimi ndio chui mimi.
Umetembea na Faima pamoja na Paula utakuja na wewe mkubwa. Ha? Tulia mdogo wangu, dawa ikuingie.
Anakuja na jeti kijana wa Mbeya huyo.
Na yule mpuuzi anashindwa kuimaliza kesi yake, anasema Harmonize na Diamond hawana kesi. Rayvanny kashamaliza, Rayvanny kashamaliza. Rayvanny hajatoa hata 100. Bado pale hajatoka. Asema Rayvanny mbona ametoka? Asema Rayvanny mbona ametoka kama Harmonize. Harmonize ametoka amemdai hela. Rayvanny ametoka mbona huyu asije kama Harmonize? Ndio mnamganda ganda. Mkajirudisha mara mtongoze. Mnaogopa naye akifanya pu ndio mtakufa zaidi, kwa sababu mimi naamini kabisa Rayvanny, tena Rayvanny hana hata akili nakwambia hivi.
Chui.
Mjinga mmoja tena Mr. Pimbi mpuuzi mwache huyu. Huyu mpumbavu mwache, hana akili. Rayvanny kama angetoka, kama angekuwa na akili, angekula bato na Harmonize kumua huyu mpuuzi mmoja huyu.
Mwambino.
Angekuwa yuko mbali. Lakini unamsogelea Mwambino muda wote, utatoboa wewe.
Eh?
Harmonize kaachana Mwambino katoboa. Anamsulubu mpaka akamshika ndevu amemtupia huko.
Rayvanny?
Hana akili. Huyu pimbo wake mtu mfupi naye anashindwa kumshauri vizuri. Mimi kama nimeshaachana naye kitambo. Wewe msanii gani wewe una waandishi? Ha? Msanii una jopo la machawa. Wafi huu muziki bila chawa unaenda?
Sema anasimama yeye kama yeye.
Ndio atabaki vile vile. Anamshabikia huko mitandaoni sasa tumeona. Mimi nikimwona nafanya hivi. Hakiki hana shashu shashu. Hawashiwashi eti. Lakini ukiona kwa Konde Boy unasimama hapa, kaambia hapa kimeandikwaje? Sasa amepost Harmonize hapo, kapost kama mama story, udaku, sijui nani, sijui mbegu, sijui kana nani, kama nyie mkiposti kidogo tu, mtu atajua hapa hapa. Anapoteza muda wake. Anafungua data twi twi, anaangalia. Akiona Mwambino. Rayvanny. Jux. Darasa. Ile Mario kidogo namwangalia angalia hapa na wewe. Da, nani ni Ommy Dimpoz kidogo na wewe. Issue ipo kwa Makonde hapa. Ukifika kwa Makonde hapa lazima hapa lazima udabodabo hapa. Kama sio kulike uta comment, kama sio comment utajua cha kufanya. Na lazima ucomment kwa Harmonize, ndio soko lenyewe liliko. Mimi na comment vipi kwa Jux? Jux ana mipango gani? Na comment vipi mimi kwa Darasa? Na comment vipi mimi kwa Ben Pol? Na comment vipi mimi kwa Diamond? Diamond sasa hivi amepoa. Hana mipango, ndio maana machawa wake wote wamehamia kwa nani? Kwa Makonde. Rayvanny hajatoka Wasafi.
Wewe Babu Tale muongo.
Ndio maana bado ukienda kwenye eji yake unaona bado vitu vyote vya Wasafi.
Tale ameongea pale kwamba kijana kalipishwa hela.
Kwani ukienda kwenye account ya Instagram ya Rayvanny kuna next level pale ametoa zile nini zile? Haina haja kuangalia. Usio kama umetumwa. Wewe simu si unayo toka asubuhi. Ulishindwa kuangalia hivyo vitu kabla hujaja hapa. Maana yake lazima upitie page ya Rayvanny, upitie page ya Diamond, upitie page ya Alikiba, upitie page ya Harmonize. Ndio wasanii hao, si ndio? Rayvanny ndiye kuambia wewe hapa mpaka sasa hivi. Au sio bana? Kwenye Instagram yake. Pale kwenye bukubuku zao pale juu pale. Kipara yule kapita hivi, alishajua hapa hamna kitu.
Parandezi.
Fela umemsikia anaongea Fela. Wewe ushamwona Mondi na Fela sasa hivi? Ushamwona Mondi na Kipara Sam K? Ushamwona Mondi na Babu Tale? Wewe vipi? Wakashajua hao miusho. Wewe Mondi kila show unayopiga 500,000 nyinyi mnachukua. Kila show. Kila show. Tale achukua 5, sawa? Fela achukua 5, K achukua 1.
Vipi sasa Rayvanny private jet inakuja kweli?
Anaweza kununua jeti yule. Gari ya thamani milioni 300 ana. Wenzake wanunua malenji kila siku. Ma V8 wanachukua kila siku. Ye gari ya thamani milioni 300, milioni 200 hana.
Kwa nini unapinga mafanikio ama dream za Rayvanny?
Chukua hii. Hamna msanii yoyote wa Kitanzania hapa au Afrika Mashariki. No, Kitanzania hapa akanunua ndege. Hamna.
Kwa hiyo Rayvanny kaongea uongo sasa.
Sio Rayvanny tu. Mama yake Diamond mwenyewe hana hiyo hela. Babake. Rayvanny si mchumba tu.
Kwanza kimziki mpaka kimaendeleo, hana hayo maendeleo. Ila kwa sababu anataka hizi kiki, kwa sababu amemuona Harmonize anafanya vurugu hapa, hii kiki hajatembea jomba, hatuache. Hana hela kununua ndege, aanze kwanza kununua magari ya thamani ndo apande juu. Sawa? Aanze kwanza kuweka pale gereji yake magari yanayoeleweka. Ukisema unanunua ndege tunakuelewa. Lakini pale kwenye gereji pale hata gari ya thamani milioni 150 200 hamna. Unatuambia utakununua ndege, unajua jet hiyo gereji yake? Unajua wafanyakazi wa ndege walipoje? Unajua ndege inaendeshwa vipi? Unajua kodi ya ndege pale kulala? Wewe vipi babu? Wewe miliki ST hiyo, endesha pita hivi. Miliki Range za kina Kajala pita hivi. Mavi yetu nunueni hapa hapa mjini hapa kopeni kama ya kwenu, kumbe sio ya kwenu, piteni hivi. Wewe unafikiri ndege mchezo? Jaguar mwenyewe karudisha ile. Jaguar imemshinda ile na ubonge wake juu. Kona kayuzi ya huko. Kona itanifilisi. Wewe una tamasiala nini? P Square zao zimekaa tu ndani geji pale. Hazitumiki. Wanazienda hapa washagombana. Sasa hivi ndio wameelewana, ndio wanaanza kutembea tembea, inaanza kupaa juu. Davido ile pana anaweka tu ndani. Anaendesha maferrari, mabugatti. Oya, mziki wa jeti sio poa ndugu yangu. Jeti sio kama macho au matako kila mtu anayo. Sawa? Wewe vipi babu? Jeti ni vitu vingine. Hao wazungu wenyewe mmoja, hao wazungu wanamiliki jeti, wachache sana wanamiliki jeti. Wachezaji wana pesa kibao wanamiliki ndege wachache. Wewe unataka kumiliki jeti wewe? Jeti wewe unafikiri kama gari za wewe? Haya, okay. Unailaza wapi? Haya, wewe Rayvanny kwa mfano umenunua jeti papo, unailaza wapi? Mwalimu Nyerere. Unajua lake pale? Au wewe Mwambino ndio umenunua ndege pap, unaenda kuilaza wapi? Tandale. Kuna uwanja pale? Lazima uipeleke pale pale Mwalimu Nyerere. Hata Harmonize utaipeleka sasa pale ndio kwenye shida. Unajua unaweza kununua au ukapata wadhamini. Unajua sometimes labda nikwambie kitu. Sasa hivi wadhamini wako hivi. Diamond jina lake kubwa. Sawa? Anajulikana. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond kupata wadhamini bana, sisi tuna jeti yetu hii. Sawa? Tutumie jina la Wasafi. Tufanye biashara. Ni nchi ndogo tu. Yaani ikaja jeti, ikapigwa nembo ya Wasafi. Sawa bana? Afika piga kazi. Hiyo hiyo sawa.
Business.
Hata serikali yako wenyewe ndege ilikuwa mna hapa. Zina kodi. Wewe nani?
Kwa hiyo Rayvanny hana pesa.
Kwangu tuwe sawa kwangu hapo utaelewa.
Kwa hiyo Rayvanny kwa hiyo ukimtizama Rayvanny.
Hana hela.
Rayvanny
Hana hela kununua jeti. Tena hapa tunamzungumzia kama tunampa kiki tumpuzi mmoja. Wewe unajua jeti wewe? Nimekuambia gereji kwake pale Mr. Pimbi si mwanawe wewe. Wewe si mwanao Mr. Pimbi? Kamuulize Mr. Pimbi hivi, Hamo nani Rayvanny kwenye gereji yake kuna gari yoyote na thamani ya hela? Niambia jomba.
Ana Prado yule.
Prado. Ana Prado. Hana hela kununua ndege. Sio Rayvanny tu. Hata Harmonize hana hela. Mimi hapa mwenyewe hapa timu Harmonize hana hela kununua ndege. Diamond hana hela. Alikiba hana hela. Afrika Mashariki hamna msanii wa kununua ndege hapa. Labda Nigeria huko ndio kuna wanaume kununua ndege wanaweza kufanya hivyo.
Lakini sio kibongo bongo.
Jaguar mwenyewe imemshindwa. Jaguar imemshindwa.
Lakini sio kibongo bongo hapa.
Kalipa pesa, kalipa pesa nusu. Ameona shida amerudisha, amechukua laki no, robo. Magari ya kubadilisha ST tu, haya lazima wanazo. Baba kule juu kule kwenye upepo kule, kule wanapanda watu wengine. Sawa. Jeti. Jeti mjomba wangu sio kama Mike unaniojia kila mtu anayo. Jeti ni vitu vya hatari baba yangu.
Lakini jamaa anamiliki label Next Level.
Sio ya kwake.
Next Level sio Rayvanny.
Lebo si wa Zambia, ya wa Zimbabwe au juu utakanunulia kila siku.
Mshikaji
Zimbabwe nataka yule Rayvanny amalize zile pesa atoke pale ili alipe hela za watu. Sababu aliwafuata ili akamalizie mkataba. Watu wakamwambia Harmonize mwenzako amelipa hela zake kimpango wake na ametoka sasa hivi anatoboa anatafuta pesa. Na wewe fanya kama Harmonize. Ndio maana ameshindwa kutoka Wasafi mpaka sasa hivi. Anajichanga wanawake.
Kwa hiyo Rayvanny ili afike mbali kimuziki lazima afanye battle na Harmonize.
Atoke kwanza pale alipo. Ukiwa kwa Diamond huwezi kufanikiwa. Sababu yeye mwenyewe anataka mafanikio, wewe utafanikiwa. Umeona Harmonize alivyotoka tu si yule pa, anamsulubu kakake sasa hivi. Au anachomiliki dogo ni anacho. Ndio muziki unavyotaka. Hata mtoto mdogo sometimes anakaa kwa babake, kwa wazazi, ikifika muda wa kujitegemea, anatakiwa aende akafanya shughuli zingine. Sasa unataka uolee pale pale kwa babako.
Jamaa asipotoka pale hawezi kufika mbali.
Hawezi kufika kokote. Na amesha tayari ashachelewa.
Kwani jamaa unampa nafasi ngapi kwenye muziki?
Nani?
Rayvanny.
Mimi kwangu sijui. Hata namba mimi kumpa nashindwa kumpa kwa sababu naona kwangu anigusi.
Kwa hiyo ukimuona Rayvanny ushtuki kabisa.
Kabisa. Na yani nikiona Rayvanny kama nimeona tayari Marioo anashtuka. Marioo namshtuka, Rayvanny mimi siwezi kumshtuka.
Mzee wanitongoza hamna kitu kabisa.
Kwa nafikiri Marioo angepata bahati ya kwenda pale Wasafi akatoka na akabaki vile ingekuwaje sasa hivi? Sasa umepata bahati ya kupata ya kuingia Wasafi. Umechukua tuzo ya BET bado umepoa.
Ana BET yule pale.
Wenzake hawana tuzo wanakimbiza mjini hapa, wanatembelea mandinga magari. Wewe tuzo yako utakaa na mke wako ndani, si ndio? Ile tuzo nataka waandishi ile ili uingize pesa kupitia tuzo ile ile. Yeah, you hilo swala.
Yeye amekaa nayo ndani.
Tuzo anatakiwa wape machao, wapite wapige hela kupitia tuzo ile. Sawa? Ile tuzo angemkabidhisha Baba Levo, ungeona shughuli yake mjini inavyotoka kuwa. Lakini kapoa, mwache apoe na Mr. Pimbi wake. Pimbi anamshauri kila siku aelewe. Kwa hiyo ataendelea kupoa vile vile. Mimi namuona kama msanii namba kwenye 10 bora yeye wa 10.
Rayvanny?
Wa 10.
Namba 10.
Eh. Na kama ananisikia aliko azinduke. Afanye kazi tuone mziki mzuri. Eh.
Sawa.
Afanye kazi.
Sawa. Neno moja kwa Harmonize baada ya kupiga show pale Kenya, japo ilikuwa ni tamasha la kualikwa.
Ah, huyu Makonde hata kumwambia mimi sina jamangu. Mimi nachokuambia tu Makonde endelea kutoboa. Maana nimeshaongea maana kuongea. Neno moja kwa Mwenyezi moja tu. Namwombea Mwenyezi Mungu amnyoshee kidole hapo zaidi ya hapo. Basi, mengine nishaongea yote.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTVTanzania. PTVTanzania. What's poppin'?